Ukae ndio mwangaza kupige vizuri kabisa.
Nipigwe pale
Ndio kamera kamate
Unaweza ukajiadjust.
zekule basho wa kamera léger
position ya kamera.
Now let's talk about wife material ya kwanza.
material kwa jumla.
Tuseme kwa ujumla wife material.
Yes.
Hiki ni kipindi ambacho najua kwamba kwanza idea ilitokea wapi?
Sasa kuna ule muda ambao nilifungua studios hapa Lavington.
Mm.
Kisha nikamwalika CS Amina, Ambassador Amina, nikamwalika huyu mkubwa Bonfire Simon.
Mm. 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 Mm.
Sasa ambapo wakati guest of honor alikuwa Amina, keynote speaker alikuwa Simon Kabu.
Mm. Mm. Mm.
Alipoamka akashika microphone akasema, "Eric Omondi, nimekufuatilia maisha yako.
Mm.
You've achieved everything as a comedian, you've done all the things na ile ya leo umeanzisha empire inaitwa Big Time.
Mm.
Kama kuna kitu umekosa ni bibi ama mke, na wewe saizi you are not getting any younger, na mimi kama ndugu yako mkubwa sitakubalia uendelee hivi.
Mhm.
Mimi nataka kusema hapa mbele ya watu, tutakutafutia bibi na tutakupa bibi."
Ah.
Akasema kwamba mimi nitaongea na minister, tuambie wa Kenya kama uko hapo nje and you think unaweza saidia ndugu yetu, tafadhali contact Bonfire ama Simon.
Aha. Aha.
Kesho yake akapost kama jokes, unaget?
Eh?
Akapost akasema tunatafutia Eriko. Sasa mimi nikamwangalia nikasema, "This is a very good idea." Ushaelewa? So venye alinitumia few clips akasema, "Imagine nimepata wife, chagua moja." I'm like, "Do you know these people?" Like, siwajui. Wamesema nitumie tu, wanataka kwa wife wako. Siku mwingine kutoka Bungoma.
Aya.
Bungoma pichi.
Ah.
Kichi.
Wapichi aliwakilisha.
Marekani tafadhali Saimua pia kambi yako Eric, mimi niko na watoto wawili lakini mimi ni mwanamke mzuri sana.
Anajua kupiga.
Najua kupika.
Anajua kupiga.
Idea ikazaliwa.
Nikasema, "Ah, there it is." So mimi nikaichukua nikasema lazima ni sio, unajua kuna ile the same way kila mtu anapata bibi.
Mm.
Ila kitambo sisi wanaume tulikuwa tunatafutiwa bibi na wazazi.
Mm. Na wazazi. Mm.
Actually kitambo zaidi tulikuwa tunatafutiwa na village, si wazazi tu, ama uncles, grandfathers.
Mm. Ah.
Ulikuwa unaambiwa, "Willy, this is your wife, this is the daughter of so and so," and marriages used to work.
Ah. Aha. Aha. Aha.
So nilikuwa nataka Wakenya, the initial idea was hao wasichana wakuje, Wakenya watazame, waseme huyu na huyu na huyu ndio wife, because I can trust many people's opinion
Ah. Mm. Mhm. Okay. Aha.
Opinion.
as opposed to me. Mimi nikiona tu zile mtabu niseme, "Hey, naweza," alafu sijaangalia vitu zingine.
Okay.
So hiyo nilikuwa the initial idea.
Aha.
Sasa kule mtandaoni, guess nani ametuma? Shakila.
Shakila ndo aliamsha mapopo.
Sasa yeye ametuma. Sasa nangoja wengine watume, watume. Wengine wakaanza kutuma tuma kidogo, kisha tukaanza show.
Okay, so ulikuwa serious kwamba unatafuta mke?
I was very serious and I'm still serious.
Ngoja, first, ulikuwa unatafuta mke kweli?
Yes. Nilikuwa natafuta mke, nikasema all the men are marrying the same way. I want to stand out. I want my marriage to go down history.
Ah.
Juu kama mimi ni president, the first lady must be chosen by the people so that people will feel like tulikupa mke.
By the people.
Okay.
So yes, I'm serious.
Iko you serious?
Sasa ulikuja ukapata na Carol wa Bandibeka ambaye ndio alifanikiwa kushinda kipindi kile.
Yes, Carol Van Becker. Yes.
Zamani.
Na katika safari ya kuweza kutafuta wake ulionekana na kila mmoja wao, sio Shakila, sio Carol.
Yes.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ni masuala na kuoneshana mapenzi ya moja kwa moja, tena waziwazi, mabusu mengi waziwazi.
Yes. Yes. Mabusu pale.
What were the rules?
As well.
Were you sleeping with all these girls?
No. You see one thing, Willy, when you and Sally can tell you.
Mm. Mm.
Vile Mungu aliumba kina dada, sio vile aliumba sisi.
Mm. Mm.
Women are very sensitive, women are very smart, they are very wako na intuition.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaweza kosa kuona kitu lakini dem ata sense. Katika ile nyumba ya wife material kuna rules zenye hazijasemwa na hazijaandikwa.
Ambazo ni?
A woman cannot spend in Eric Omondi's. Hiyo show itaisha hiyo siku. Wewe hujui. Mimi nimedeal 1 2 3. Mwanadada mmoja akionekana ni kama nampatia favor sana.
Lakini ulionekana unapatia mabusu sana.
Mabitu ile iko recorded.
Kwa hivyo lakini inaruhusiwa. Je, ulikuwa una
Lakini sasa kufanya mapenzi, nichukue moja nifanye mapenzi naye, wale wengine wanane watajua. And I tell you hiyo show itaisha siku hiyo.
Lakini mabusu okay. So mabusu ulikuwa una sawa sawa.
Yes.
Wako radhi.
Wale unaona kuna mabusu pale pale, kila mtu kuna personality.
Eh. Eh.
Kuna watu wako tofauti. Kuna wale wa shy, kuna wale outgoing, kuna wale wanapika, kuna wale wana dance, kuna wale wanatwerk, kuna wale wako romantic kama emotional.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ukiona busu katika nyumba ni yule mwanadada.
Aha. Ah.
Ushaelewa?
Haukuwa unashawishika Eriko?
Ha?
Kushawishika kufanya vibaya sana.
Wewe ni mwanamume, wewe ni mtoto. Hauko unashawishika kwamba du.
Lakini rules are rules.
Halafu hakuna hata mmoja ambaye ulivuka mipaka.
Oh, so they actually rules.
Hamna.
Hata yule Shakila ambaye alitusumbua mitandaoni akatusumbua, oh Eriko
Hamna.
Shakila hapo ulihusika kwa Shakila, ulihusika.
Hamna. Mapenzi. Hamna.
Ulihusika kwa sekta zote.
Hamna. Hata mmoja. 3 seasons.
Ngoja baba. Haujahusika.
Siwezi na sijai.
True story.
Sija.
Ama ni yale unaongea hivyo kwa kamera.
Sasa labda kamera hii behind the scenes and everything.
Hamna, zima kamera nitakwambia. Hamna. Waulize.
It's just
Okay, all right.
Ask them.
as it is.
Yes.
So watu wamekuchukulia kwamba wewe ni mtu mmoja ambaye umefanya kuwe na mmomonyoko wa maadili.
My culture.
Kuna wale ambao
Katika jamii.
wanasema kwamba Eriko anakiuka maadili ya Mwafrika kwa kile kitu ambacho anafanya, kuendekeza na usherati.
He's promoting righteousness.
Hii ni kauli ambayo imesema kwamba unajibu gani kwa ajili ya hili?
Mimi najibu kwa sababu ni mzazi na Citizen Radio inasikika na watu wengi. Waafrika tumefika muda ambao lazima tuache kuwa hypocrites. Kusema hypocrites na kwamba zile maisha tunaishi na ile mambo tunasema ni tofauti. Hii unaita kidude, tunaongelelea hapa, iko hapa in 1946 kipaza, lakini technology imekuja, tumekuwa na gari, tumekuwa na ndege, tumekuwa na wifi, tumekuwa na vitu ambazo sio za Kiafrika.
Kipaza.
Among the things zimekuja hapa ni kama hizi ma Netflix na ma Hollywood movies ambapo zinakuja compete na wasanii. So ile kitu nafanya bro ni na compete na my biggest, ule mtu atafanya ni sote narudi Kisumu. Manake Mkenya ako na hela, ako na YouTube, ako na Teti, ako na Netflix, ako na, sasa mbona atizame Eric Omondi?
Aha.
So the same people who are watching Will Smith kissing in a movie, we know Will Smith is married, ama Denzel Washington. We know this is an act. It's called a movie. It's a romantic comedy. And we watch it more. Research inaonyesha kwa sasa Afrika tuna watch more kushinda wazungu.
Aha.
Ila hao ndio watu watanitoa kwa biashara because I've done my study.
So you're doing it, ulikuwa kusema kwa ufupi, unajaribu kusema kwamba ulikuwa ni kambo unajaribu kuiga tamaduni za Marekani ama za nje kujaribu kuzileta ili watu wakuzoee ama wakupokee.
Ili watu wakubali, wazoee, waseme this is 2021. These are the things tuna watch mzazi kama Waafrika.
Aha. Aha.
Ila tusiseparate culture yetu na tabia zetu.
Aha.
Tutakuwa sasa sisi ni warongo.
Ndipo hapo sasa watu wanasema kwamba maadili ya Mwafrika hayaruhusu kufanya vitu kama vile.
Kwa imeandikwa wapi? Mimi najua kuna Biblia, kuna constitution. Mwafrika ni nani? Kuna Myoruba, kuna Hausa, kuna Mjaluo, kuna Mlamu.
Aha. Aha.
Mwafrika imeandikwa kitabu gani?
Aha.
Sasa leo tuko kotini, nimesimama pale Eric Omondi amekuwa accused.
Aha.
There's no law. There's no written law.
Na ndio maana basi ulivurugana na Dr. Ezekiel Mutua.
Na nani alishinda hiyo vita?
KFCB.
Nitakwambia leo kwa nini nilishinda hiyo vita.
Stand by. Tunarudi baada ya break, mtu wangu, tunakwenda kusikiza jukwaa.